Yes, kwa mara nyingine tena Simba Sports Club anapoteza mchezo muhimu mbele ya watani zake wa jadi Young Africans. Hii siyo habari ya kushangaza, of course sio habari ya kushangaza, lakini pia ni habari ya kushangaza. Sio habari ya kushangaza kwa sababu Simba ni kawaida yake kupoteza mbele ya Young Africans, lakini pia ni habari ya kushangaza kwa sababu Simba anaendelea kuruhusu kufungwa na watani zake wa jadi Young Africans, kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuwashangaza baadhi ya wapenzi wa soka, lakini pia baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club kwamba wanakubali vipi kwamba wao wanakuwa wateja wa Young Africans. Sasa hivi kama kuna timu ambayo Yanga akikaa anasema nimembonda kweli kweli, yani anasema hii timu nimeibonda kweli kweli, basi haachi kuitaja Simba Sports Club, kitu ambacho kiukweli sio sawa. Sio sawa kwa nini? Kwa sababu hivi vilabu viwili vimekuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo vingekuwa ni vilabu ambavyo vinaenda yani the equal, vinaenda the same, yani huku kinifunga leo na kufunga kesho, kinifunga kesho kutwa na kufunga kesho kutwa, tukienda hivi tuna draw. Lakini kwa masikitiko makubwa Simba Sports Club imekuwa ni timu ya ajabu sana, timu ambayo inaendelea kuruhusu kupoteza mbele ya watani zake wa jadi Young Africans, kitu ambacho kinaendelea kushangaza maelfu ya watu kwamba kwa nini viongozi wa Simba wanaferi wapi? Yani wanaferi wapi viongozi wa Simba mpaka wanakubali kufungwa na Young Africans kwa muda mrefu, takriban miaka 5 sasa. Young Africans mbele anachukua point 3 mbele ya Simba Sports Club, anachukua ubingwa mbele ya Simba Sports Club, halafu na viongozi wametulia na kila msimu wanafanya usajili. Kwa hiyo ni habari ambayo ni ya kushangaza, lakini pia sio ya kushangaza. Sasa siku ya jana hapo tulishuhudia mtanange mwingine tena wa dabi ya Kariakoo ambao ulichezwa kule visiwani Zanzibar, kati ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na Yanga, Young Africans hawa wanajangwani wanajiita. Mtanange ambao ulikuwa mzuri sana kama ulifanikiwa kushuhudia, ndugu msikilizaji, ulikuwa mtanange mzuri sana, wachezaji wote kila mtu alionyesha uwezo wake, lakini pia tulipata nafasi ya kushuhudia na kutazama wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, wameongeza kitu gani kwenye ule mpira ambao tumeuzoea. Kwa hiyo hope mashabiki wa mpira walienjoy, mashabiki wa Simba walienjoy mechi ya jana, lakini pia mashabiki wa Young Africans ndo walienjoy zaidi, kwa maana wao ndo waliweza kunyanyua kwapa, kunyanyua kwapa. Unajua ukinyanyua kwapa bwana, kuna furaha ambayo unakuwa nayo zaidi ya yule mtu ambaye hajanyanyua kwapa. So habari kubwa ambayo ipo ni kwamba watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini viongozi wa Simba wanaendelea kuruhusu kitu kama hichi? Kwa nini wanaendelea kuruhusu Young Africans inaenda kuwa ndo timu top hapa Tanzania? Simba ndo club ambayo hata katika renki za kafu ilikuwa inaishinda Yanga. Yanga ilikuwa nyuma sana, lakini kwa sasa hivi kadri siku zinavyosogea Young Africans anakuja mbio mbio, na tusishangae kuona hata mwakani Yanga akawa amemvuka Simba kwenye renki za Afrika, zile renki za kafu vilabu bora barani Afrika. Tusishangae kuona Yanga amemvuka Simba kwa sababu ya matokeo ambayo anapata, lakini pia usajili ambao ameufanya msimu huu ni usajili mkubwa sana. Kwa hiyo ni usajili ambao utamuongezea kitu kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, lakini pia kwenye mashindano ya CAF Champions League. Nafikiri huko ndo sehemu ambayo atapata tiketi ya kumpiku Simba Sports Club. Simba alikuwa juu kwa sababu amewahi kushiriki mashindano hayo mara sita mfululizo, mara sita mfululizo mashindano ya kafu Japo alikuwa akiishia sometimes stage fulani za mwanzo, lakini hiyo ndo kitu ambacho kilikuwa kimembeba. Lakini kwa sasa Yanga naona ni kama anakuja kuchukua nafasi hiyo kutokana na jinsi ambavyo wamejipanga, lakini pia jinsi ambavyo wanafanya usajili wao. Wanafanya usajili makini sana, wanasajili wachezaji wenye quality ya hali ya juu sana, wanasajili wachezaji ambao wanaweza kuja kuleta ushindani mkubwa sana katika ligi yetu, lakini pia katika michuano ile ya CAF Champions League. So habari kubwa ni hiyo hapo, kila mtu anajiuliza kwamba kwa nini Simba Sports Club wanaruhusu kitu kama hichi. Na sasa sijajua kwa upande wako wewe shabiki wa Simba, lakini pia shabiki wa Yanga ama mpenda mchezo popote ulipo, unaweza ukatudondoshea komenti yako hapo kwamba kwa upande wako wewe unaonaje hichi ambacho Simba wanaendelea kuruhusu kufungwa na watani zao wa jadi mara nyingi nyingi sana, yani kiasi kwamba sasa hivi mashabiki wa Simba Sports Club ni kama wameota sugu, wakifungwa na Yanga hawaumii kwa sababu walishazoea. Zamani ilikuwa yani ikitokea mashabiki wa Simba wanalia, wanaumia, wanazimia, lakini sasa hivi watu wamezoea maumivu. Unajua siku zote mtu anayekuumiza akikuumiza kwa muda mrefu, inafika stage unavumilia, alafu unakuwa strong. Unakuwa hata akikufanya namna yoyote uumie, huwezi kuumia tena. So ndo kitu ambacho viongozi wa Simba na klabu nzima ya Simba wanaijenga kwa mashabiki wao, ni kwamba mashabiki wao wavumilie maumivu, yani wawe sugu na washakuwa sugu tayari. Kwa hiyo tuweke maoni yako hapo tuone kwa upande wako wewe unazungumza nini. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe na kuwasha notifications zote ili usipitwe na kila update yoyote ambayo sisi tunakuwekea hapa. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.